Taifa kupitia sekta ya madini.
Hatuna wasiwasi. Lengo tulowekewa la kukusanya bilioni 600 kwa mwaka kutoka bilioni 580 tulikuwa tumepangiwa, tutalivuka kwa sababu Mheshimiwa Rais wewe umeweka msukumo mkubwa sana kwenye miradi hii ya maendeleo.
Tumekwisha kuwa na kusaini katiba za makampuni ya ubia yatakayoendesha migodi hiyo na yatakayopewa leseni hizo, kwa sababu leseni zitapewa kampuni hizo na sio kampuni za wawekezaji za nje, yani memorandum and articles of association.
Raisi Samia ameshuhudia utiaji saini ya makubaliano kati ya serikali na kampuni ya Nyanzaga Mining Limited itakayochimba madini ya dhahabu jijini Mwanza, kampuni ya Petra Diamond Limited inayoendelea na uchimbaji madini ya almasi mkoani Shinyanga, kampuni ya Black Rock Mining Limited Mahenge Resource itakayochimba madini ya Kinywe mkoani Morogoro na kampuni ya Strandline Resource Limited itakayochimba madini ya Heavy Mineral Sand katika mkoa wa Dar es Salaam.
Asante kwa taarifa hiyo. Na sasa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Tume ya Maadili ya Viongozi na Umma kujiridhisha ili tu kuweza kubaini sababu za msingi za viongozi 52 kushindwa kurejesha fomu za tamko la rasilimali na madeni kwa wakati uliowekwa na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria. Taarifa zaidi, huyu ni Sofia Kesi.
Dkt. Mwinyi ametoa wito huo leo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, ambapo amesema katika mwaka wa fedha 2020-2021 jumla ya vitongoji 2578 walichukua fomu za tamko la rasilimali na madeni, ambapo viongozi 2556 walirejesha fomu hizo kwa wakati, huku viongozi 52 wakirejesha fomu hizo nje ya muda uliowekwa. Amesema viongozi waliorejesha fomu hizo nje ya wakati uliowekwa ni namna ya viongozi wanaopewa kazi na kuacha kuzifanya, na pale inapotokea wakafanya kukamilisha kwa wakati wanaopenda wao wenyewe.
Uongozi wa tume lazima ujiridhishe sababu zilizowafanya viongozi hawa 52 wachelewe kurejesha fomu na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria wale wote watakaoshindwa kutoa sababu za kuridhisha, ili tusiendelee kulea viongozi wazembe na wasiojali wajibu wao.
Rais Mwinyi amewataka viongozi kutumia siku hiyo kwa kujitathmini na kujipima viwango vya uadilifu na uwajibikaji, uzalendo na utii wa sheria, maadili ya kazi pamoja na madaraka waliokabidhiwa, sambamba na kutathmini mahusiano yao na mwelekeo wao katika jamii.
Endeleeni kushughulikia malalamiko yaliyowasilishwa na wananchi yanayohusu matumizi mabaya ya madaraka, udhalilishaji wa kijinsia, mgongano wa kimaslahi na tuhuma za rushwa na wizi, pamoja na vitendo visivyoridhisha katika jamii. Nami nawaahidi nitaendelea kuzifanyia kazi kwa haraka taarifa mtakazoziwasilisha kwangu.
Naye waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amewataka wateule wote wa rais kufuata mwenendo wa kiutendaji wa kiongozi huyo pamoja na kumsaidia kuijenga Zanzibar.
Kitengeneza awamu ya 8 ikiwa na mafanikio, basi ni sisi tuliko ndani, na tukiharibu tunaharibu sisi. Tufuate mfano wa Mheshimiwa Rais wetu, kila asubuhi, kila jioni, kila usiku yuko kazini, na sisi ni wajibu kumsaidia katika swala zima la kuijenga Zanzibar ili iweze kung'ara.
Wizara imo katika hatua za kuzifanyia marekebisho sheria za taasisi hizo ikiwemo sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, sheria ya maadili ya viongozi, pamoja na kukamilisha mapitio ya sera ya utawala bora. Matarajio yote ni kwamba marekebisho na mapitio hayo yatakamilika mapema iwezekanavyo.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema piga vita rushwa, heshimu haki za binadamu, uadilifu na uwajibikaji kwa maendeleo ya uchumi endelevu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Onesmo Lyanga amethibitisha kutokea kwa tukio la wizi katika nyumba ya mbunge Humphrey Polepole na kueleza kwamba mali zilizoibiwa huku wahusika wakiwa hawajafahamika. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasimuliwa kwako na Nancy Ibrahim.
Katika mitandao ya kijamii jana majira ya usiku, mbunge Polepole aliweka picha pamoja na video iliyokuwa ikionyesha nyumbani kwake na kueleza kukuta tukio la wizi likiwa limefanyika lililosababisha kupoteza baadhi ya vitu. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi Lyanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la wizi. Amesema vitu vilivyoibiwa kwenye nyumba ya mbunge Polepole ni televisheni na radio.
Uchunguzi wa awali wa Jeshi la Polisi umebaini kuwa Mheshimiwa Humphrey Hezron Polepole, mbunge, mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2021 alisafiri kwenda mkoa wa Manyara katika shughuli zake. Upelelezi wenye kuambatana na msako mkali unaendelea ili kuwatafuta wahusika wa tukio hilo na kuwachukulia hatua za kisheria.
Kisha Kamanda Lyanga ametoa wito kwa wananchi wa Dodoma.
Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma kufahamu kuwa usalama unaanza na wao wenyewe, hivyo wachukue tahadhari za kiusalama wanapotoka katika makazi au ofisi zao ili kuondoa mianya ya uhalifu.
Chuo cha mafunzo na ufundi stadi VETA kanda ya Dar es Salaam kimeeleza kuwa kwa sasa kipaumbele zaidi ni kujikita katika mahitaji ya soko la ajira kwa kuhakikisha ufuatiliaji wa mahitaji ya viwandani unafanyika zaidi. Aziz Kendamba ameandaa hii taarifa ifuatayo, inasimuliwa kwako na Nura Mohamed.
Moja ya mikakati ya serikali ni kuhakikisha uchumi wa viwanda unazingatiwa zaidi. Kwa kuliona hilo, Chuo cha Mafunzo na Ufundi Stadi VETA kimesema kwa sasa kimeweka nguvu zaidi katika kufuatilia mahitaji ya viwanda katika kuandaa wanafunzi kwenye soko hilo la ajira.
Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana ya kusaidia uchumi wa viwanda, kwa sababu hawa vijana tunaowazalisha ndio hasa wanatakiwa kwenda kufanya kazi katika hivyo viwanda ambavyo serikali yetu imekuwa sasa inahakikisha kwamba vinajengwa na kuanzishwa katika nchi yetu. Kwa hilo ni kubwa sana, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana sana sana na wadau, kwa maana watu kutoka kwenye soko la ajira, viwanda, sehemu za kazi.
Mhandisi Joseph Muhanda ni mkuu wa Chuo cha Mafunzo na Ufundi Stadi mkoa wa Dar es Salaam. Anasema bado kuna mtazamo hasi kwenye jamii kuwa mafunzo ya ufundi wanasoma wale waliofanya vibaya katika masomo yao ya ngazi ya sekondari.
Kuna habari inayosikika mtaani kwamba ufundi wanasoma waliofeli. Sio kweli. Ufundi anasoma mwenye uwezo yeyote yule. Tunao watu wengi ambao wana shahada za kwanza, shahada za pili, wanakuja kujifunza ufundi na ndiyo maisha yao yanategemea ufundi huo.
Mmoja wa hitimu VETA mkoa wa Dar es Salaam, Mashaka Mashamba, anaeleza namna mafunzo aliyoyapata yatakavyomsaidia kukabiliana na tatizo la ajira.
Naweza nikasema kwamba niliingia tupu, lakini nimetoka nina kitu, kwa sababu niliingia siwezi kuichezea mashine zilizoko katika Fitter Mechanics, lakini sasa ninatoka nina uwezo wa kuchezea mashine za Fitter Mechanics. Nina uwezo wa kujiajiri pia, sio kwamba lazima nitegemee katika ngazi za kuajiriwa.
Hayo yote yamejiri wakati mahafali katika chuo hicho yaliyoshuhudia wanafunzi zaidi ya 300 wakihitimu mafunzo hayo ya ufundi stadi VETA kanda ya Dar es Salaam, huku chuo hicho kikielezwa kuzalisha wahitimu zaidi ya 2000 kila mwaka.
Asante sana kuchagua Habari Clouds. Na sasa ni tochi kimataifa. Umoja wa Ulaya umesema kwamba leo unajadili uwezekano wa awamu nyingine ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi kwa ushirikiano wa karibu na mataifa ya Marekani na Uingereza. Taarifa kamili huyu ni Nancy Ibrahim.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewaambia waandishi wa habari mjini Brussels kuwa ishara zozote za uchokozi kutoka Urusi kuelekea Ukraine zitajibiwa kwa hatua nzito zitakazogharimu utawala mjini Moscow. Hayo yanajiri wakati naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Ryabkov ameonya leo juu ya makubaliano yatakayotokea iwapo mataifa magharibi hayatapatia Urusi uhakika wa kutotanuka kwa jumuiya ya kujihami NATO. Rais Vladimir Putin anataka kupatiwa hakikisho lenye nguvu za kisheria kwamba NATO haitayakaribisha kwenye jumuiya hiyo mataifa mashariki mwa Ulaya ikiwemo Ukraine ambayo imeonyesha nia ya kuwa mwanachama wa ushirikiano huo wa kijeshi.
Jina lake anaitwa Mwewe na yuko tayari kwa ajili ya kutuambia leo jicho lake limeona nini. Karibu sana.
Wazee wa kazi hapa Keko jirani kabisa na chuo cha VETA, kuna balaa kubwa litakuja kutokea muda wowote kuanzia sasa. Yaani kuna hatari imejiweka hapa, inasubiri muda tu igeuke kuwa hatari kamili. Amkeni, amkeni, amkeni jamani, mkuje mara moja hapa Keko, mlione shimo hili ambalo linachukuliwa poa sana na wakulungwa. Yaani kama hawalioni vile au hawajui linaweza kuleta madhara. Mwewe hataki kuamini kama shimo hili halionekani na wahusika, wazee wa sekta ya barabara. La hasha, sema ndo vile kuchukulia poa tu mambo hadi siku itokee la kutokea, ndio watu watafika hapa chap kwa haraka. Sasa tahadhari ya haraka haraka inayoonekana kuwa inafaa ndio hii hapa. Watu wameweka vijiti hivyo kama alama kwa wapita njia kuchukua tahadhari, lakini tujiulize tu, alama hii inatosha? Hebu pata picha mtu anapopita eneo hili usiku wa kiza kinene, tena ukute mtu tayari ameshapendeza kichwani, hivi shimo hili ataliona kweli? Lakini vipi kuhusu watoto? Vipi kuhusu wanafunzi wanaopita mara kwa mara eneo hili? Wataweza kukumbuka muda wote kwamba hapo kuna shimo la hatari, shimo la kifo kama hilo? Mnasubiri nini kuja kulidhibiti shimo hili ndugu zangu? Mjibuni mwewe, mnasubiri nini? Au mnaona ni la kawaida? Hili shimo ni la kawaida kweli waungwana? Kazi ya jicho la mwewe ni kuona tu, na akiona anaonyesha kama hivi kutoka Keko, anaruka zake huyo.
Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa sote katika Uchumi Zone. Asante sana. Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana.
Taasisi za fedha na makampuni ya simu za mkononi yametakiwa kuanzisha utaratibu wa kuwakopesha wakulima wa kahawa ili waweze kukidhi mahitaji yao wakati wanasubiri mavuno na kuacha kuuza mazao yao kwa njia ya butura na magendo, vitendo ambavyo vimekuwa vikiwanyonya wakulima. Benson Justus kutoka Kagera ameandaa hii taarifa.
Kutokana na mavuno ya kahawa kuzidi kuongezeka mkoani Kagera, ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau wa kahawa wameanza mipango ya kuwasaidia wakulima kwa kukutana na taasisi za kifedha na mitandao ya simu za mkononi ili zieleze namna zinavyowasaidia wakulima wa kahawa.
Kilimo Akiba ni programu ambayo mkulima anajidunulizia hela yake taratibu, ili baada ya muda, ukifika muda anataka kununua pembejeo. Ukifika ule muda sasa wa mahitaji ya pembejeo za kilimo, anakuwa yuko vizuri.
Hizi AMCOS tuziondolee hizi kwa wale wanaotumia Tigo Pesa, tuondolee ile usumbufu kwamba wameingia gharama kwenye bajeti zao, ndio tukaitoa ili tuweze kusikiza kwamba watumie Tigo Pesa, waondoe yale makato ambayo yanakuja kwenye chama cha msingi husika.
Baada ya taasisi za kifedha kueleza zinavyofanya kazi na wakulima, wadau wa kahawa wakashauri taasisi hizo kuweka utaratibu wa kuwakopesha wakulima wakati wakisubiria mavuno ili waondokane na kuuza kahawa zao kwa njia ya butura na magendo.
Mazungumzo yetu na asasi za kipesa tumepewa changamoto, tunafanyaje kuongeza tija na uzalishaji? Tumeshaona huko kwingine tumegusa sana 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 na tume exceed target, wanasema wenzetu, kwenye zile indicator zetu.
Ni kwamba yule mkulima kama ikiwezekana kwamba mnaweza mkaingia mkataba, inaweza ikafanyika hivi, muingie mkataba na yule mkulima kwamba kweli anaenda kuuza pesi au anaenda kuuza kwenye chama chake cha ushirika.
Afisa biashara mkoa wa Kagera akiongea kwa niaba ya katibu tawala amesema upo umuhimu wa taasisi hizo za kifedha na mitandao ya simu kushirikiana na chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha wilaya za Karagwe na Kyerwa KAWOSA ambacho tayari kimeanza utaratibu wa kuwakopesha wakulima ili waondokane na kuuza kahawa kwa njia ya butura.
Inawezekana kabisa mkaingia mkataba benki na KAWOSA ili wao waweze kufikisha mikopo hii kule kwa wakulima. Kwa hiyo ni namna tu ya kuangalia ambavyo benki itanufaika, KAWOSA itanufaika na wakulima wale ambao ni wanachama watanufaika. Nafikiri hiyo ni assignment ambayo inabidi tuiache na tuone namna ambavyo mabenki tulionayo.
Na kwingineko, kampuni ya huduma za mawasiliano Tanzania Tigo imemkabidhi kijana Ezra Mwaikambo, mkazi wa Kiwalani, Dar es Salaam, zawadi ya pikipiki aina ya Boxer kupitia kampeni ya Tigo wagiftishe gifti juu ya gifti, ikiwa ni wiki ya pili tangu kuanza kwa kampeni hiyo.
Ni wiki ya pili sasa, washindi wanaendelea kupatikana. Tuna washindi ambao wanapatikana kila siku ambao wanajishindia simu janja za mkononi, lakini pia vile vile kuna washindi wa kila wiki ambao wanajishindia pikipiki ambayo inaweza kutumika katika matumizi mbalimbali.
Kwa siku ya leo nimeweza kujishindia zawadi ya bodaboda kutoka Tigo baada ya kununua simu janja ya shilingi 89,000 na nikaweza kuingia katika draw ya kupata bodaboda. Hii bodaboda nitaifanyia biashara kwa ajili ya kukidhi maisha yangu ya kila siku. Asante sana.
Asante sana na kwa taarifa hiyo, mimi sinalo la ziada. Kinachofuata tu ni kumpisha Privaldinho ili aweze kutembeza viwanjani, na ana jukumu kubwa kabisa la kuweza kukamilisha habari Jumatatu ya leo. Nikakutana na sentensi, mtu kasema wanaume wote mbwa. I was like, what? Ina maana babu yako ni mwanaume, babako ni mwanaume, mjomba wako ni mwanaume, kaka yako ni mwanaume, na huenda aliyesema hivyo ana mtoto wa kiume. Sasa kwa nini kosa la mmoja wabebeshwe watu wote? Sio sawa.
Na sasa tuingie viwanjani kuangalia taarifa za kimichezo ambazo ni za siku ya leo. Jina langu ni Priva Abiudi na tunaanza na taarifa za hapa nyumbani ambapo mashindano ya Samia Taifa Cup yanazidi kushika kasi baada ya kumalizika kwa hatua ya awali ya mashindano hayo yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nasibu Mkomwa anakuja na taarifa zaidi.
Mashindano ya Samia Taifa Cup yanaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hatua ya nusu fainali baada ya kumalizika kwa hatua ya awali ya mashindano hayo yanayoendelea hapa Dar es Salaam. Jackson Ndaweka, mwenyekiti wa kamati ya ufundi Samia Taifa Cup, amesema maendeleo ya mashindano hayo yanakwenda vizuri baada ya hatua ya awali ya mashindano hayo kukamilika.
Napenda kuwajulisha wadau kwamba michuano hii imekuwa na ushindani wa hali ya juu kuliko watu wanavyoweza kuifikiria. Timu zimejiandaa kwelikweli na ushindani umekuwa ni mkubwa. Tunaona vipaji vya hali ya juu kwa wachezaji wote wa soka wanawake, soka wanaume, lakini vile vile na timu za netball.
Naye mjumbe wa kamati ya mashindano hayo Shaffih Dauda amesema vipaji vipo vya kutosha na ina imani ni fursa kwao kujitangaza kabla ya dirisha dogo la usajili la ligi mbalimbali hapa nyumbani halijafunguliwa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema baada ya mashindano ya Taifa Cup kuacha kufanyika toka mwaka 2011 nafikiri. Kwa hiyo ilitakiwa energy mpya ya kuanzisha tena hii kitu. Kwa hiyo mwaka huu mimi kitu kikubwa nilichokifurahia ni mashindano haya kuanza tena, na kusema ukweli yametoa fursa kwa vijana ambao wapo tu mikoani, kwa sababu kumbuka huu ni msimu, ni muda ambao michezo rasmi inaendelea, michezo ya ligi, michezo ya madaraja yote inaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupata wachezaji kutoka kwenye vilabu vya ligi kuu, daraja la kwanza, daraja la pili, kwa sababu vilabu vipo kwenye msimu wa ligi.
Mashindano ya Samia Taifa Cup yanatarajia kuhitimishwa Disemba 16 mwaka huu hapa Dar es Salaam.
Asante Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo. Lakini vile vile katika mitandao ya kijamii bila shaka leo ulijionea kilichokuwa kinaendelea, ambapo viongozi ama maofisa wa juu wa klabu ya Simba wameweka wazi kwamba wana mpango wa kuhakikisha kwamba klabu hiyo inapata uwanja wake wenyewe. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Mohamed Dewji ambaye ni rais wa waheshimu wa klabu ya Simba, amesema yeye atachangia kiasi cha bilioni 2 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa klabu hiyo. Na huo ni ushauri ambao ulitolewa na Crescentius Magori ambaye aliwahi kuwa CEO wa klabu hiyo, na wameomba wadau na mashabiki wa klabu ya Simba kujitokeza basi mara ambapo ujenzi wa uwanja huo utakapoanza. Ni wapi watatengeneza, ni lini, kiasi gani, klabu ya Simba basi itaweka wazi. Naamini itakuwa ni miongoni mwa jambo zuri na chachu ya maendeleo kwa vilabu vikubwa kwa hapa nchini, kwa sababu tumekuwa na vilabu vikongwe ambavyo havina uwanja wao. Na sasa tuangalie taarifa za kimichezo za kimataifa, ambapo siku ya leo kwa hamu na gamu mashabiki wengi duniani walikuwa wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwenye draw ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na hatimaye draw hiyo imetokea licha ya kwamba hapo mwanzo palikuwa na sintofahamu ambayo ilijitokeza kwenye upangaji wa makundi, kwenye upangaji wa hatua hiyo ya 16 bora. Sharif Bayona ametusimulia kitu gani ambacho kimejiri katika draw hiyo ya UEFA Champions League.
Manchester United watakuwa na kibarua kizito cha kusonga mbele kwenye kampeni za klabu bingwa barani Ulaya msimu huu baada ya kuwekwa katika zizi moja na klabu ya Atletico Madrid ya Uhispania katika raundi ya 16 bora. Real Madrid ambao ni wafalme mara 13 wa UEFA pia watakuwa na mtihani mgumu dhidi ya Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa. Chelsea, mabingwa hao watetezi wa sasa, watamenyana na miamba ya Ufaransa Lille. Kosa la kiufundi lililazimisha draw ya kivumbi hicho kurudiwa baada ya ile ya awali iliyokuwa ikikutanisha PSG na Man United, kisha Atletico na Bayern Munich kufutiliwa mbali na vinara wa UEFA. Washikilizi wa taji la ligi kuu ya Uingereza Manchester City watavana na Sporting Lisbon ya Ureno, na wafalme mara sita wa UEFA Liverpool wakorozane na Inter Milan ambao ni washindi mara sita wa kombe hilo. Katika draw ya awali Manchester United walikuwa wametiwa kwenye tapo moja na Villarreal, jambo ambalo halikustahili ikizingatiwa kwamba walikuwa wamekutana kwenye hatua ya makundi. Vinara wa UEFA walibaini kuwa teknolojia ingezuia kosa hilo kufanyika. Villarreal waliotawazwa mabingwa wa Europa League msimu uliopita watamenyana na Juventus ya Italia, RB Salzburg ya Austria ionane na Bayern, nao Benfica wachuane na Ajax kutoka Uholanzi. Mechi za mkondo wa kwanza katika hatua ya 16 bora muhula huu zitasakatwa kati ya Februari 15, 16, 22 na 23 Huku marudiano yakiandaliwa Machi 8, 9, 15 mpaka 16. Tofauti na msimu wa awali, kanuni ya bao la ugenini haitazingatiwa muhula huu. Hivyo vikosi vitakavyotoshana nguvu baada ya kukamilika kwa mikondo miwili vitaingia muda wa ziada. Penati
Asante Sharif Bayora kwa taarifa hizo za kimichezo, lakini usiondoke kwa sababu Sports Bar inakujia muda si mrefu, tukileta taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri weekend hii, lakini vile vile kwa siku ya leo na uchambuzi yakinifu kuelekea draw hiyo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Nami nilikuwa ni Priva Beauty kusema taarifa hizo za habari, vile vile bila kumsahau Haris Kapiga ambaye alikuongoza taarifa zetu za habari, vile vile Fausta Salakana mkalimani wa lugha za alama. Mimi ni Priva Beauty, nikutakie wasaa mwema.